Kati ya mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa, unafikiri nani ambaye amekutana na changamoto nyingi? Aliyefanikiwa, si ndio? Na kila anapofanikiwa anakutana na changamoto nyingine zaidi. Lengo lake ni nini? Viwango viongezeke. Angalia, ukiwa unafuga kuku 50 kuna changamoto zake. Ukisema uongeze 100, unasema yani sasa nitateremka. Ndio unakuta mlima uko za. Ukisema sasa ngoja niongeze 500. Ukiongeza 500 unakutana na mlima lingi. Watu wengi ambao hawajafanikiwa, kwa nini wanabaki vile vile? Wanakutana na changamoto zile zile, kwa sababu wakikutana na changamoto wanakimbia. Sasa akishakimbia changamoto, kesho akianza tena anakutana na ile ile, akikimbia tena anakutana na ile ile, hawezi kwenda viwango. Sasa angalia, umefika umeshatoboa kwenye mlima, utatembea kidogo tu, kidogo tutatembea. Ukishatembea kidogo unakutana na bonde. Ukishakutana na bonde, unaambia Bwana Mungu, hii vita sio ya kwangu, hii ni ya kwako. Naifanyaje? Mungu anakupa maelekezo. Na uwe tayari kupokea maelekezo, maana unaweza kupewa maelekezo afu kaacha. Unaanza kushuka. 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 Unavuka kidogo na relax. Mungu anaona umeshaanza kulala usingizi. Ukishaanza kulala usingizi, unakutana na bahari. Unafahamu changamoto zinatufanya tuendelee kuwa karibu na Mungu. Unakutana na bahari. Ukishakutana na bahari unasema Mungu wangu, nitumbukie au nifanyaje? Mungu anakupa hekima, anakuambia hapa ndakia daraja. Daraja linajengwa. Mpaka siku unakutana na hatima yako. Kwa njia ya kuelekea mafanikio, kwa lugha nyingine naweza nikasema kwamba sio straight. Haijanyoka. Na haijanyoka, lazima sisi kwenye akili tuelewe kwamba haijanyoka. Tukijua kwamba itakuwa straight hivi, alafu tukiwa tunaelekea, alafu tukutane na huo straight, nini kinatokea? Tunaquit.